Haya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Hapa tuko na Ayub na bibi yake Ruth. Kitu mimi nataka kuambia Ayubu. Ayubu, najua umetoka Kenya hapa kwa sababu unaogopa Director J hatakumaliza. Umetoroka Kenya hapa kwa sababu unaogopa kina Moa, au umetoroka hapa Kenya kwa sababu unaogopa hiyo timu ya kina Director J. Hiyo pia ni mzuri kuhofia maisha yako kwenda huko. Haya, kitu mimi sasa nasema, ndugu yangu, umetoka hapa na sister yetu ambayo anaita Ruth, ambayo ni Mkenya, umeoana, ni bibi yako, uko na watoto wawili. Mimi kitu nataka kuambia, kama huyo ni dada yetu hapa Kenya, usimdhulumu, usimkasirishe, wala usimkane yeye mbali, kwa sababu huko ni yeye, saa ingine huko ni kwenyu Tanzania. Wewe umejua ya huko, umejua tabia ya watu wenyu, na mimi najua tabia wa Kenya, wa Tanzania juu ya Wakenya. Mimi nawaambia tu, mimi nawajua Tanzania juu ya Kenya. Usidhulumu, usimadharau dada yetu, usimtese, usimtese na usimdhulumu na usimmadharau. Yeye ni bibi yako, jue. Yeye ni bibi yako wakati alikuwa Kenya hapo. Yeye ni bibi yako bado wakati utakuwa naye Tanzania huko. Yeye ni mama ya watoto wako. Mimi kitu nawaomba tu, kwa sababu sasa wewe uko kwenyu huko, kwa sababu kuna wale family wata feel good umeoa wa Kenya, kuna wale wata feel bad umeoa wa Kenya, kuna wale watapendezwa umeoa Mkenya, kuna wale watakasirika umeoa Mkenya, kuna wengine wakakuwa nataka uoe Mtanzania, kuna wengine walikuwa nataka uoe huku kwenyu Tanzania, usioe Mkenya. Kuna wengine waku, kuna family utapata iko hivyo. Hata hapa Kenya tuko na family kama hiyo. Kuna wale wanataka uoe tu kabila yako, au uoe mtu natoka ukoo yenu, uoe mtu ambao unaelewana. Unanielewa ndugu yangu, bila nasema point yangu? Sijasema uko na roho mbaya, sijasema nyinyi uko na roho mbaya, hapana. Eneo umempeleka dada yetu ni eneo ya area yenyu ya Tanzania. Kuna wale wako na chuki, kuna wale wako na upendo, kuna wale wako na wivu, kuna wale wako na hawana wivu, kuna wale wako na uchawi, kuna wale hawana uchawi. Na nyinyi unasema nyinyi dini, nyinyi ni watu wamelewa kwa dini, nyinyi ni watu ambao wako kwa dini, nyinyi ni watu ambao wanafuata dini. Mi naomba tu kaa na dada yetu kwa njia mzuri, kuwa na dada yetu kwa njia ya imani, kuwa na dada yetu kwa njia yoyote mzuri, I feel at home bila nakaa hapa Kenya, na bila wewe pia umekalishwa hapa, bila ulikaa Kenya ndio kaa na dada yetu huko, akae na amani, akae na peace, afeel kama atengwi, afeel kama achukuliwi, wanamchukulia tu kama sister yao ya area hiyo. Hiyo tu tunaomba, lakini kama utakuwa umechoka na yeye, mrudishe tu Kenya, usimtese. Sisi wanaume tuko huku, tutamuoa bado. Bora su usimtese dada yetu, usimdhulumu dada yetu. Kitu ya kwanza elewe, yeye ni mama ya watoto wako, yeye ni bibi yako.